2025, mipango ya kwenda nchi za nje, mipango ya kujenga nyumba, mipango ya kuinuliwa, chochote vinashikilia maisha yako kikaachia katika jina la Yesu. Rapa yapa yapa, rapa yapa yapa yapa, rapa yapa yapa yapa, rapa yapa yapa yapa, paya paya paya. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Wapo malaika, wapo malaika, wapo malaika, wapo malaika, wapo malaika, wapo malaika. The power Yesu prakatilia mani. Yes, ndio. Raselia baba, Raselia baba, Raselia baba, Raselia baba, Raselia baba, Raselia baba, Raselia tena mwaka huu. Sema nimeamua kwa jina la Yesu.
Hebu sikia Mungu anachomwambia nabii Yeremia 29:11. Hapo mwanzo wa mwezi ndio mwaka wa mwanzo wa mwaka ndio unaweza kuharibu au kutengeneza. Mwanzo wa mwaka ndio unaweza kuharibu au kutengeneza matokeo ya mwaka mzima. Halo? Nasema mwanzo wa mwaka ndio unaweza kuharibu. Unaona kesho yako unaitengeneza usiku. Asubuhi yako unaitengeneza usiku. Halo? Usije ukategemea asubuhi ya bahati njema wakati usiku uliyavunda. Sasa mwaka mzima nini kitatokea kwenye mwaka wako mzima 2025? Unaweza ukakitengeneza ndani ya hizi siku ambazo ni za mwanzo wa mwaka. Haleluya. Karibu, angalia Mungu anachosema. Anasema
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Mungu anamwambia nabii Yeremia, maana ninayajua mawazo nayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
wala siyo ya mabaya. Jichanganya nitaingia. Halo, lakini ukishajua pepo alitaweza kurudia tena. Shetani hataki watu wajue. Shetani hataki watu wajue. Nataka watu wawe bumbumbu. Halo? Jitahidi sana, mwambie shetani leo najua. Mwambie shetani leo ninajua. Achia fahamu zangu. Hey, umechelewa leo ninajua siri. Na mwaka huu utakuwa mafanikio kwangu kwa sababu ninajua. Ninajua. Haleluya.
Wala si ya mabaya,
Mawazo nayo basi Mungu anasema no, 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 no. Mimi Mungu nakuwazia mawazo yaliyo mema wala sio mabaya.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Na mawazo haya ni kwa ajili ya kukupa tumaini wewe siku zako za mwisho.
Nanyi mtaniita, mtakwenda,
Nami mtaniita, nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Alafu tunaomba nini? Maana unaposema niombe, haleluya, ina maana kuna vitu nakuomba. Naomba unipe gari, naomba unipe nyumba, naomba unipe mke, naomba unipe mtoto, si ndio maombi hayo? Sasa mimi nitajuaje mipango ya Mungu alionayo juu yangu ili nimuombe vitu sahihi? Maka amesema ninayo mipango mizuri, ninayo mawazo mazuri. Haleluya. Lakini anasema mtakuja, lakini napaswa mniombe na mnitafute. Alafu nitawasikiliza na nitawapa hiyo mipango. Sasa mimi nitajuaje wewe Mungu wakati unapanga sikuwepo? Haleluya. Kuna kitu nataka nikufundishe. Tunaona nachotaka kuongea. Mungu anasema naye mipango mizuri kwa ajili yetu. Haleluya. Lakini hapa anasema lakini inabidi mniombe na mnisikilize na mimi nitawajibu. Sasa mimi naomba nini? Mimi nitajuaje mipango mizuri unayo juu yako? Ni gari, ni nyumba, ni kuwa mtumishi, ni kuwa mbunge, ni kuwa mwanasiasa, ni mpango gani? Halo? Sasa ndio kitu kinataka nikwambie. Angalia, ni kweli Mungu anaweka mipango. Kila mtu hapa Mungu ameweka mipango ya mwaka 2025. Halo? Lakini mipango hiyo utaijuaje?
Na hii mipango haitakufikia kama utaenda mbele za Mungu na kutoa hoja. Halo? Zipo ofisi zinaajiri, zinaweza kuwa na nafasi za ajira, haziwezi kukuajiri kama hujaandika barua ya maombi. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana kuja kanisani. Haleluya. Kwa sababu unaweza kuwa unahangaika na vitu ambavyo sio mipango ya Mungu juu yako, na unaona maisha magumu, kumbe maisha sio magumu, uko nje ya reli. Kama kushika maiki ni wazo la Mungu juu yako, sio hisia zake na miemko yake, anaweza akafanikiwa kuliko wanaofanya biashara ya kimataifa. Ndio Yesu alimwambia kwamba watasema tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya miujiza. Akasema mimi siwajui. Haleluya. Akasema lakini tulifanya kwa jina lako. Akasema ndio, lakini hatukuwa na mpango kati yako na nyinyi. Mlifanya sawa, lakini hatukuwa na mpango mahali. Hakuwa mpango wangu kwa mimi juu yako ufanye hivi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitajuaje mawazo ya Mungu mazuri yanayoniwazia? Nitayajuaje? Ili niende kwenye laini pamoja na yeye. Mwaka huu wa mafanikio, Mungu ametuambia mwaka huu utakuwa ni wa baraka mara mbili, double grace. Haleluya. Lakini tunaposema double grace, tunaposema baraka mara mbili, tunazipataje? Tutazipata pale ambapo tutasimama kwenye kusudi la Mungu, vitu ambavyo ni mipango ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ndipo tutakapoziona baraka zikifanyika. Hatutatumia jasho kubwa, hatutakeleki sana akili. Haleluya. Vitu vitanyoka, vitu vitafanikiwa, vitu vitajipanga vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali ni kwamba nitajuaje mipango ya Mungu juu yangu mwaka 2025 ili niweze kufanikiwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Mungu ametuonya, anasema wanangu, mimi Mungu wenu ninawazia mawazo mazuri, ninayo mipango mizuri juu yenu, wala sio mipango mibaya kama dunia inavyosema.
Yes.
Haleluya. No, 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 no. Mungu hajawahi kumpangia mtu mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupangia kumiliki gari nzuri. Mungu anakupangia kumiliki nyumba nzuri. Mungu anakupangia kuwa na afya njema. Mungu anakupangia kuwa na ufahamu mzuri. Mungu anapanga uwe na familia njema. Haleluya.
Oh yes.
Mambo mazuri, mawazo mazuri, mipango mizuri. Sasa inakuwaje unakosa mipango mizuri unapoenda kinyume na kusudi na mipango yake? Amekupangia uwe mtumishi, wewe unaenda kwenye siasa. Amekupangia uwe mwanasiasa, ulime barabara, watumishi wapite wahubiri Injili. Haleluya. Wewe unang'ang'ana na maiki. Vitagoma na utaona kama Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Baba, na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kila sababu ya kumtukuza Mungu. Mimi niliyesimama Baba, namshukuru Mungu kwamba alinipa hapa na nikaokoka, na baada ya kuokoka nilikuwa na shida ya pressure, nilikuwa naumwa miguu, miguu ilikuwa na unyayo wangu, miguu yote miwili ilikuwa na maumivu makali sana, bila usafiri kwa siwezi kwenda kazini, na hata nikirudi nyumbani nakaa kwenye kiti. Wakati naenda uani usiku, chumba changu Tabora ni self container, nilikuwa nimekinyata hiyo maumivu makali, magoti, uzito mkubwa. Baba, nilikuwa na taabu sana, lakini siku nimeokoka, nilipokanyaga madhabahu hii, vyote vilifutika, hata bila kunigusa,
Haleluya. Amen. Shangilieni Bwana kwa makofi. Presha iliisha, magoti yalipona, nyayo zilipona.
vyote, hata uzito kupindukia ulikwisha.
Na nikwambia habari njema. Na nikupe habari njema wakati unashuhudia hapa. Naona malaika wa fedha anaruhusu fedha inakuja.
Wow. Chapia Bwana Yesu kwa makofi zaidi.
Habari njema.
Naweza mshikamano. Mi tarehe 31 nilikuja na picha ya baba yangu mlezi, yupo Ujerumani, ni mzungu. Toka mwaka 2017 nilikuwa nataka niende Ujerumani 2019 baada ya kumaliza form 4 niende chuo, lakini kwa bahati mbaya baba alikufa 2018, ndoto zangu zikaishia hapo. Alafu baadaye nilianza kuja kumtafuta tena kwamba niende Ujerumani, lakini vikwazo vikaa vingi hapo katikati.
Tarehe 31 nilikuja na picha yake.
Ulikuwa naye hapo kwenye mkesha?
Nilikuja na picha ya babangu mlezi, Ndio, picha ya mama, ya kakaangu, ya babu pamoja na bibi.
Huyo wa Ujerumani.
Nikazipitisha hapo, nikaomba kwenye kisima.
Hapo wapi? Ukazipitisha kwenye kisima ukasemaje?
Nikasema safari yangu mwaka huu haitokwama tena, na biashara mama yangu itaendelea vizuri, pamoja na magonjwa yake yote atapona, na amani itakuwepo nyumbani. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutolewa unabii usiku wa tarehe 31. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Nabii ulikuwa unasemaje?
Walisema kwamba alikuwa anaona passport ya international usoni mwangu.
Nabii alisema anaona international passport kwenye uso wako.
Ndio, na nimtafute Jamila ambaye ni mtoto wa baba yangu mlezi.
Ambaye ni mtoto wa baba yako mlezi huyo.
Ndio, ni ndugu yangu, niseme tu ni ndugu yangu. Ndio ikawa nimesema nimtafute Jamila pamoja na Innocent.
Sasa wewe
Baba yangu akanitumia message akaniambia nimtumie CV yangu na vyeti vyangu.
Wewe umetolewa message, umetolewa nabii tarehe 31.
31.
Na halafu
Kesho yake nilipoingia mtandaoni nikakuta ameniambia amenitumia message nitume CV yangu na amemtumia kaka yangu hela nikatafute passport kwa uharaka.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele zaidi.
Haleluya, haleluya.
Mama akanipigia simu akaniambia usiku hakulala kwa amani, alikuwa anateseka kupumua nini. Nikamwambia mama, nilikuombea alafu picha yako nilipitisha kwenye maji.
Kwa hiyo picha inapita kwenye kisima, yule mtu anahangaika.
Ndio, na ananiambia sasa hivi haumwi. Nilikuwa kila usiku anaumwa, ila sasa hivi naongea naye ananiambia yuko sawa, hajisikii kama ana maumivu.
Haleluya. Mpigieni Bwana.
Chapie Bwana Yesu kwa
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli, hii madhabahu inatenda na inaponya sana.
Amen.
Na vile vile wamama, msidharau darasa la mama, linasaidia sana.
Amina. Oh yes. Chapa makofi yako na vigelegele kwa ajili ya mama, ongeza tena zaidi.
Mimi nilikuwa nakuja hapa nasema najua kuomba, lakini kumbe nilikuwa sijui kuomba.
Oh yes.
Lakini baada ya kukaa kwenye darasa, ni muda mchache kweli nimekaa kwenye darasa, lakini nilichokivuna ni kikubwa.
Chapie Bwana Yesu kwa shangwe zaidi.
Mimi siku napita kwenye kisima, kabla hapo kwanza nyumbani niliomba Mungu. Nikamwambia Mungu, naenda kwenye mkesha, nitakapofika nisiwe kama nilivyoingia.
Amen.
Nikafika hapa nikamuomba hivyo tena Mungu. Baada ya hapo nikaandika maombi yangu yale kwenye karatasi, kwa sababu mimi nilisomea walimu toka 2018, lakini nilikuwa kila nikipata hiyo kazi 2018, lakini kila nilikuwa nikipata kazi shule za private sikai hata miezi mitatu, yaani mimi mwenyewe nachoka tu, naamua kuacha tu mimi mwenyewe.
Ulihitimu mwaka 2018.
Lakini baada ya kupita hapo kwenye kisima niliandika, naomba Mungu nisaidie, ninapopita kwenye kisima hiki nipite na kazi yangu niliyoisomea.
Ndio.
Baada ya hapo nikaja nikakaa kwenye mkoba wangu, nilikuwa na shilingi 1000 tu ambayo ilikuwa nauli ya kurudisha nyumbani. Lakini nikawaza nifanye, nimekaa hapo najiuliza nipeleke ni afu nitatembea kwa mguu nitaweza? Lakini nilijikuta tu nafungua mkoba, nilichukua 500 500 mbili. Nikaja hapa madhabahuni nikamwambia Mungu, hii ndio pesa ya mwisho niliyokuwa nayo kwenye mkoba wangu. Sina pesa nyingine. Ninachokuomba, naomba unipe kazi, nitakupa zaidi ya hii.
Oh yes.
Ndivyo nilivyosema.
Amen.
Tulipotoka hapa nikarudi nyumbani. Nimefika nimepumzika kwenye saa 6 za mchana.
Kesho yake sasa tarehe 1.
Ndio. Nikapigiwa simu. Huyo madam ni wa muda mrefu sana, nilikuwa nimeshaongea naye ni zamani. Lakini nashangaa siku akanipigia simu akaniambia, "Madam, uko wapi?" Nikamwambia nipo. I said jitahidi sana, nimeshakutafuta sana. Jitahidi. Tarehe 13 nafungua shule.
Rasmi, na wewe ndio utakayekuwa mkuu wa shule hiyo.
Shangilia Bwana Yesu.